Tanzania na safari ya kuonyesha ukubwa wake katika michuano ya CHAN. Michuano ya CHAN, yaani African Nations Championship, imekuwa jukwaa muhimu kwa wachezaji wa ndani kuonyesha vipaji vyao, huku ikizidi kupata umaarufu mkubwa kila mwaka. Tofauti na AFCON, CHAN inaleta msisimko wa kipekee kwa kuwa inahusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani pekee, jambo ambalo linalotoa nafasi kwa mataifa kuonyesha kina cha vipaji vyao vya nyumbani. Kwa Tanzania hii ni nafasi ya dhahabu kuonyesha maendeleo ya mpira wa ndani, hasa kutokana na maboresho ya ligi kuu ya NBC, miundombinu ya viwanja na uwekezaji wa serikali kupitia Wizara ya Michezo. Kwa upande wa maandalizi, timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars imekuwa ikijiandaa kwa nidhamu na umakini mkubwa, ikiwa chini ya benchi la ufundi linaloongozwa na makocha wenye uzoefu. Wachezaji wanaounda kikosi ni wale waliowika kwenye ligi ya ndani, jambo linalowapa morali ya kuwakilisha taifa lao na kuonekana kimataifa. Matarajio ya mashabiki wa soka nchini wanatarajia kuona Taifa Stars ikivuka hatua za makundi tofauti na mashindano ya awali. Matarajio haya yanachochewa na kiwango cha ushindani cha wachezaji wa ndani na nidhamu ya maandalizi. Kwa upande wa nguvu ya nyumbani, CHAN 2024 inatarajiwa kufanyika Afrika Mashariki, hivyo endapo Tanzania itakuwa mwenyeji au kucheza karibu, itakuwa na faida ya usaidizi wa mashabiki, jambo linaloweza kuleta matokeo chanya. Makala hii ni wito kwa mashabiki, taasisi na wadau wote wa soka kuiunga mkono timu ya taifa, si tu kwa maneno bali pia kwa mahudhurio, motisha na dua. CHAN si tu mashindano bali ni daraja la mafanikio kwa wachezaji wa ndani. Safari ya Tanzania kuelekea CHAN ni safari ya matumaini, mshikamano na ndoto ya kuliona taifa liking'aa kisoka barani Afrika. Huu ni wakati wetu, tuungane. Na tukitua kunakwa na lambalamba, Azam FC wameliandikia barua shirikisho la mpira wa miguu TFF kupinga usajili wa Yanga kwa mchezaji Abubakari Nizar Othman, wakidai ni mchezaji wao mpaka 2027 na walimtoa JKU kwa mkopo. Afisa habari wa klabu ya Azam FC Zaka Zakazi amesema kuwa kitu pekee ambacho wao wanakitaka ni kurudishiwa na Yanga mchezaji wao. Aidha, Zaka ametutaarifu kuhusu maandalizi ya klabu ya Azam kujiandaa na msimu mpya wa ligi kwa mwaka 2025-2026 na kusema kuwa kesho kikosi cha Azam FC kitaondoka kuelekea Karatu na baadaye kitaenda Rwanda.